Harmonize ameandika kwenye peji yake ya Instagram baada ya yale ambayo aliyazungumza jana. Unafahamu sasa hivi ukipita mtandaoni kinacho trend ni kile ambacho Harmonize amekizungumza jana pale airport baada ya kurejea kutoka nchini Marekani. Sasa amekuja kwenye peji yake ya Instagram kwenye Insta story kuandika kwa nini labda aliamua kuvujisha voice note ile ya Rayvanny ambayo nayo imekuwa ni sehemu ya mazungumzo yake ya jana na waandishi wa habari. Ameandika, my favorite artist you brother Ray. Baada ya kupita muda kidogo akajisahau akaanza kuongea vibaya ili kujitengenezea nafasi katika timu yake. Kwa busara zangu fupi nikaona haina haja ya jamii kujua kwamba kuna voice note zake, ukizingatia kila alichokuwa anaongea ni ukweli. Nikatamani tu yeye mwenyewe ajue, huenda ataacha kuongea vibaya na kuzikimbilia ndoto zake. Ikabidi nimpigie rafiki yake wa karibu producer Rashdon, nikamwambia nataka kuongea na mwanao aachane na hizi mambo. Nikamsikilizisha dakika moja, nikamwambia nisingependa kumharibia kama anavyoniharibia. Baada ya kupata taarifa akanipigia zaidi ya mara 5. Sikupokea kwa sababu haikuwa na haja ya mimi na yeye kuongea kwa kipindi hicho. Ikabidi ampigie meneja wa Ibra Jose wa Mipango, akawa anamuomba kuongea na mimi nisivujishe hizo voice note, kitu ambacho sikuwahi fikiria kwa sababu kila alichosema ni cha ukweli na alikuwa upande wangu kwa 100%. Uzuri Jose wa Mipango alimrekodi, mkitaka na hiyo naweza wapatia pia. Baada ya kuona imeshindikana, akaona njia pekee ya kujiwahi ni kufanya mahojiano na Dizzim Online na Wasafi na kusema alikuwa na wamind akina Babu Tale, Diamond na timu yote, ila amegundua mimi natuma watu. Kumbuka nimekaa nayo hii voice note miaka 3. Nimeweka wazi leo baada ya kuona anatengenezewa ubaya kila siku. Love everybody, shinda game zako ni shinde zangu. So Harmonize hapo anajaribu kuelezea sababu ya kwa nini ameamua kuvujisha hizo voice note, akisema kwamba ameona anakaa nazo lakini ubaya unazidi kuzungumzwa juu yake na jamii kuamini kuwa yeye sio mtu mzuri. Lakini utafahamu hicho ambacho amekieleza hapo, akisema kwamba anafahamu kuwa Rayvanny alikuwa upande wake kwa 100%, lakini baadaye akaja kugeuka na kuanza kumzungumzia vibaya ili atengeneze nafasi kwenye timu yake, yani atengeneze hiyo love ya kupendwa, I mean kupendwa na timu yake kwa ujumla, au sio? So hapa ameona hakuna haja pengine kuendelea kukaa na hizi voice note, ni bora watu waweze kufahamu ukweli kwa upande wake. Anyway, hicho ndicho ambacho amekiandika sasa hivi kwenye Insta story. Nadhani anaandika wakati ambapo tayari huko mtandaoni kuna watu wameshaanza kuposti interview za Rayvanny ambazo alizifanya na Wasafi pamoja na Dizzim, akizungumzia hayo masuala ya hizo voice note ambazo Harmonize anazo. Na Harmonize anasema pia baada ya kugundua kuwa baada ya Ray kugundua kuwa hizo voice note anazo na zinaweza zikavuja, alifanya jitihada ya kumtafuta kuongea naye na nini, ingawa Harmonize anasema kwa kipindi hicho hakuona kama kulikuwa na haja yeye kuzungumza na Ray, na Ray akaona haitoshi, akamtafuta meneja wa Ibra Jose wa Mipango. Na anasema mpaka hizo voice note za Rayvanny akimwambia Jose wa Mipango kuwa anataka kuongea na Harmonize zipo. Kwa maana hiyo ni kwamba ikitokea kutakiwa kusikika anaweza pia akaziachia. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.